Siku ya leo mimi nitaonyesha na vitu gani ambavyo wewe unapaswa kuvifanya, namna gani ambavyo unaweza ukadili na watu. Kitu cha kwanza, katika jamii yetu kuna watu tofauti. Kuna watu ambao ni walimu kabisa, yani ni walimu wanafundisha perfectly na wametengeneza timu kubwa. Wewe kama sio mwalimu basi haina shida, haina shida. Haimaanishi kwamba ukiwa unafundisha sana ndio unatengeneza pesa. Hapana. Anayetengeneza pesa ni yule ambaye linki yake imetumika sana, ni yule ambaye watu wake wamesogea, ndo anayetengeneza pesa. Unaweza ukawa unafundisha sana lakini utengenezi pesa. Unaweza ukawa unakuta unafundisha sana lakini unawafundishia watu wengine. Umeona? Kwa hiyo wakufundisha wacha wafundishe. Wanaofanya Zoom vizuri basi wacha wafanye Zoom vizuri. Wakiwa wanaongezeka tutawaleta. Na wewe ukiletwa kufanya Zoom basi fanya, jiandae, fanya kwa kiwango kikubwa kabisa, uwape watu elimu waweze kuelewa. Yule ambaye ana uwezo wa kukaa na mtu, yani akikaa hivi na mtu basi akae naye. Kuna watu wengine ni wazuri kuongea kwenye Zoom lakini akikutana na watu hawezi. Basi yule anaweza kukutana na watu aongee nao. Yule anaweza kukaa jukwani akashika maiki mbili akaunguruma, jasho linamtoka, anapiga Forsage, wacha afanye vizuri tu. Yule ambaye anajua kukusanya mikutano, kuwakusanya watu, ukimwambia kesho leta watu, unashangaa ukumbi mzima umejaa. Wacha afanye hicho kitu. Yule anayeweza kufanya prospecting, kila mmoja afanye jukumu lake, na kila mmoja akitimiza majukumu yake, maana yake jamii yetu inakuwa imestawi, kwa sababu ni jamii inayokuwa inaenda kutimiza. Kwa nini naongelea masuala ya majukumu? Kwa sababu Forsage, jana nimewaambia hivi, ukivikuta viazi viko sokoni, ukaenda ukalipa hela, ukabeba viazi vyako, ukavitia kwenye gari, ukaviweka kwenye tenga, ukavitia kwenye buti ya gari yako, vile viazi vinaweza vikasema tumepanda gari bure, hatujalipishwa nauli, na wakasema huyu jamaa, yani hili gari, yani hii kitu ni nzuri sana. Lakini ukiingia katika biashara yoyote ukaona haulipi, wewe ndio bidhaa, wewe ndio unayeuzwa. Viazi vile vinauzwa. Ukimnunua ng'ombe alipii majani wala maji unayompatia. Ng'ombe yeye analishwa kwa sababu tunataka maziwa yake. Yani yeye ndio bidhaa, yani yeye ndio mfugo. Lakini mpangaji wako ukiona analipia huduma ya kukaa kwako, yeye sio bidhaa, ila nyumba yako ndio bidhaa, analipia nyumba ili akae. Sasa Forsage sisi sio bidhaa, sisi ni wamiliki, sisi ni watumiaji. Tunaitumia bidhaa ambayo ndio smart contract. Kwa smart contract itumie kisawasawa, kwa sababu umeilipia, kwa sababu madownline wako wamelipia, kwa sababu members wako, partners wako wamelipia. Kwa hiyo umenulipia kitu, kitumie. Yaani wewe tuseme wewe una hoteli, umenunua sahani, alafu sahani unazificha. Umenunua za nini? Tumia sahani, wape watu wale, wamaliza osha sahani, mtu mwingine anakuja, mpe sahani, ale, akimaliza chukua sahani yako. Zitumie, si umelipia. Ile ni product uliotumia. Lakini ng'ombe bandani, yeye wewe umemlipia, umempa majani, umempa maziwa, amini maji, mashudu, sijui molasses, alafu utaki kukamua maziwa kunywa. Watoto huku wanalala na njaa na wakati una maziwa. Mbolea unayo hata utaki kuitumia kwenda kutengenezea nani, kupanda mboga za majani pale au kuuza ile mbolea. Sasa inabidi tutofautishe kati ya product na mmiliki wa product. Sasa katika Forsage sisi ni wamiliki wa hii program. Kwa hii program inapaswa kutupatia sisi fedha, Na hiyo haki ni, yani ni haki yetu sisi ambayo imeandikwa katika blockchain na hakuna mtu yoyote anaweza akaibadilisha. Sasa sisi yani sisi ni kundi la wamiliki. Wamiliki wowote, kwa mfano wamiliki wa kiwanda, wakiona yani hakuna chochote kinachoendelea, ni lazima waangalie manager vipi, wafanyakazi vipi, masupervisor vipi, nyie watu wa chini vipi, walinzi, shida ni nini? Ehe. Kwa hiyo sehemu zote hizo zina require watu. Sasa ni vizuri kabisa kuweza kuangalia hawa watu wanaotumia hii platform. Hii platform hakuna mmiliki. Hii platform haina maambasada ambao watatuambia jamani, itumieni hivi, itumieni hivi, material ni haya, mkifanya hivi mtafanikiwa. Hawapo hao watu. Kwa hiyo mshawahi kumuona Lado anazunguka, anakuja nchi hizi kuzunguka? Yeye ashatengeneza system iko pale. Sasa sisi ndio tunapaswa kujiorganize kuweza kuitumia vizuri. Sasa katika kujiorganize, mimi nitawaambia kitu kimoja. Mimi nimefanya Forsage tangia mwaka 2020 mwezi wa 6 nilianza na Ethereum. Kwa hiyo nilijua ili kitu gani kilichofanya tukafanikiwa sisi kama watu, kitu gani kilichotukwamisha. Nikafanya Tron. Nilivyofanya Tron najua ni kitu gani kilichosababisha, yani kilichofanya chenye mafanikio na ambacho hakiweki. Tukafanya Project 100 Days of Transformation. Najua kinachofanya na ambacho hakifanyi kazi. Sasa hivi tunaenda kufanya phase nyingine kabisa. Naomba leo niwarudishe kwenye basics. Kuna vitu kidogo yani tukivisahau kama timu, basi mchezo unaisha. Sasa ngoja niwaonyesheni hapa hii kitu. Sasa hapo ndo naenda kuweza kwenye team building, yani timu yako, how should you build, yani timu yako uibuild katika mfumo gani? Ngoja nitafute Forsage. Timu yako yani wewe ili ikupatie hela inabidi uibuild katika mfumo gani, na hiyo timu yako ipeleke vipi, na tekniki ipi ambayo italeta matunda ambayo na ni matunda bora. Okay? Sasa mimi nitafungua tu account yoyote, nitaweka tu namba 1 hapa. Basi ngoja niachane na namba 1, ngoja niachane na hii. Ngoja niende tu kwenye akaunti zetu sisi. Akaunti 406. Okay? Hii ni akaunti yetu. Naomba tukubaliane kwamba hiki kitu ni basic. Angalieni X3. X3 ukisoma notes sio nafasi za watu. Usije ukafikiria kwamba hizi waga ni nafasi za watu. Hizi sio nafasi za watu. Hakuna sehemu yote tumefundisha. It's not position of people. Tena na mimi nazifahamu notes zote kwa sababu pia nilishiriki kuziandika. Hii ni sehemu ambapo malipo yako yanatokea. Kwa hiyo hiki kitu kinakuwa cha temporary. Kwa hiyo malipo yanayoingia yanaonekana hapa, hapa, hapa na hapa. Haya malipo yakikamilika ukapiga mzunguko mmoja, maana yake vinajifunga afu vinakuwa wazi hivi kupokea mzunguko mwingine. Sasa hapo walipoweka vyumba vitatu, unafikiria ni kwa nini hawakuweka kimoja? Yaani kwa nini hakuweka tu chumba kimoja basi? Mtu akiingia kinajifunga kinajifungua. Kana mtu akiingia kinajifunga kinajifungua. Au kwa nini hakuweka viwili? Aliweka vitatu. Kwa nini hapa ilikuwa ni recycle? Recycle maana yake yani ukifungue, yani hiki vikijaa vitatu vinakuwa vimefunga, hakuna hela inayoingia. Kwa sababu ile hela vingine inabidi vile viwe wazi. Kwa hiyo hii recycle maana yake unakifungua kile chumba upya, Kinakuwa wazi kama hiki ili kipokee tena. Sasa hiki kitendo cha wewe kufungua ili ni lipo la upline wako, na wewe pia watu wako na wenyewe wakivifungua vyumba vya tatu ni lipo lako. Sasa Forsage ina nafasi sawa kwa kila mmoja. Kila mmoja ana recycle na kila mmoja anapokea recycle. Tukiangalia hii account hapa, ukiangalia hii account hapa, hii account ina watu wawili tu, watu wawili tu. Huyu kaishapiga recycle mbili, hii na hii, yaani kashampa upline wake malipo mawili, lakini ana watu wawili. Sasa amepataje haya malipo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani ana watu wawili, kapokea malipo 6 na amepata recycle. Kwa hiyo kuna malipo 8 yameingia kwa watu wawili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yeye katoa recycle mbili kwa upline wake, lakini yeye kapokea recycle ya kwanza ya huyu 1292 hapa, kapokea recycle ya pili ya huyu, kapokea recycle ya tatu ya huyu, kapokea recycle ya nne ya huyu. Yeye kapiga recycle mbili, lakini yeye kapokea recycle nne za huyu. Alafu kapokea huyu hapa alilipa, kapokea recycle ya kwanza ya huyu, kapokea recycle ya pili ya huyu. Kwa hiyo yeye katoa recycle, lakini recycle utakazopokea wewe ni nyingi zaidi ya recycle utakazotoa. Na wewe hii platform hii unainunua mara moja, ila utauza mara nyingi zaidi ya vile ulivyonunua. Sasa unawauzia nani? Unawauzia watu. Wanaofanya recycle ni watu. Kwa hiyo hawa watu una kila sababu ya kujifunza namna ya kuwa manage. Kwa hiyo siku ya leo hawa watu tunajifunza namna ya kuwa manage. Sasa hivi maana yake ni kwamba vyumba vitatu inabidi uvijaze. Yaani vyumba vitatu unabidi uvijaze. Unajua ukivijaza maana yake ni nini? Ukivijaza maana yake ni nini? Ukivijaza maana yake upline wako umempa lipo. Lakini huyu mtu wako akivijaza maana yake amekupa lipo, huyu kakupa lipo, huyu kakupa lipo. Kwa hiyo maana yake wewe ili lipo limeingia kwako na ili lipo limeingia kwako. La huyu likaenda kwa upline. Lakini lipo la tatu la huyu litakuja kwako, lipo la tatu la huyu litakuja kwako, na lipo la tatu huyu litakuja kwako. Kama ambavyo kwenye hii account kwamba huyu jamaa ID namba 1292 alilipa hela hii hapa. Alivyolipa hii hela, lipo lake la tatu huyu akapokea. Lipo la tatu tena huyu akapokea. Lipo la tatu tena huyu akapokea. Lipo la tatu tena huyu akapokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiwaambia watu wetu wote wajaze vyumba vyao vitatu, maana yake wewe utapokea malipo ya ziada zaidi ya yale ambayo umekuwa ukiyapokea sasa hivi. Alafu ukitafuna BUSD wallet inakauka. Ni kwa sababu basic tumezisahau basic. Na tumezisahau basic kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanakimbilia kwenda kwa upgrade, lakini hawakimbilii kwenda kupokea. Hawakimbilii kwenda kupokea. Sasa naomba niwaonyesheni kitu hapa. Nita stop kushare hii. Hapo nimeonyesha kwamba ni malipo matatu ndo tunaongelea. Sasa notes za Forsage hapa. Malipo matatu unayapataje? Malipo matatu manake ni mzunguko mmoja. Umepokea malipo mawili yameingia kwenye wallet yako, la tatu limeenda kwa upline. Slot zetu, level zetu ni 12. Hizi zote mnazifahamu.
Gharama ya kila level unaijua, BUSD 5, 10, 20, ngapi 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 ngapi, zote mpaka ukifika level ya 12 umelipa BUSD 19,925. Hii BUSD 19,925 ni ya upline wako. Wewe ulifungua hii ya Kadaka, umeupgrade Kadaka, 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 Kadaka. Kwa ukifika level 12 upline wako umempa dola 19,925 au downline wako amekupatia dola 19,925. Asipofika downline wako, asipofika level 12 akafika hapa, downline wako yuko level ngapi? Yuko level ya tatu. Level ya tatu wewe umekula dola 20, dola 10, dola 35. Yani hii ni product, kiwanda chako, yani umekilipia, kina watu ambao wanapaswa kukupa, yani wanapaswa kukupa kwa haki yako dola 19,925. Hiyo ndio haki yako. Anakupa dola 35, unaridhika. Yani umetulia kabisa, umekaa au unalalamika, unaambiwa kuna nini ile halving inakuja, inabidi ununue cryptocurrency uwe tajiri. Huwezi ukawa tajiri kwa mtindo huu. Sasa turudi kwenye basic kabisa, yani kwenye basic. Huwezi ukawa tajiri kwa mtindo huu, inabidi uvute hii hesabu ikamilike. Hesabu ikamilike. Lakini hesabu hii haikamiliki kiuniuni. Inabidi na wewe ukamilishe hesabu. Kila mmoja akamilishe hesabu. Ukikamilisha hesabu, yani kamilisha hesabu. Hesabu ukiweza kukamilisha yote kamilisha. Ukiweza kuanzia kidogo kidogo hapa hivi utaenda mwenyewe, utajua mwenyewe, lakini hii hesabu inabidi ikamilike. Na hii mtakubaliana we na upline wako au timu yenu mnakamilisha lini hili zoezi. Kinachofuatia, malipo haya matatu. Sasa wewe ukifungua level ya kwanza, nikisema kufungua level ya kwanza simaanishi kwamba uanze na level moja, namaanisha level ya kwanza kikiwa wazi, maana yake wewe umetumia BUSD 5 ya kwako ya X3 na X4 umetumia BUSD 5. Sasa wewe utakuwa ni sawasawa umenunua daladala ukaipaki ndani, au umejenga nyumba nzuri umeiacha hapo ukazifunga, utaki wapangishaji. Umefungua duka umeliweka hapo ufungui. Umemfuga ng'ombe unampa majani unamlisha, uendi kukamua maziwa. Kosa kubwa hapa. Hiki chumba hapa, hiki chumba kinapaswa kukupa BUSD 15. BUSD 15 kima cha chini. Recycles zikija nyingi zitaongezeka. Mmeona akaunti niliyowaonyesha, ana watu wawili, ana watu wawili, ana watu wawili. Angalieni watu ambao wako serious na biashara, ambao wanajua basics. Basics. Ana watu wawili, kavuta BUSD 30. Yani yeye ana watu wawili, kavuta BUSD 30. Hizi hapa BUSD 30. Kavuka malengo kwa 100%. Kapiga 15, kazi double. Kazi double. Sasa wewe usipokamilisha malengo, maana yake ni kwamba utakuwa katika mazingira magumu. Wewe utakuwa tu na malevo yako yamefunguka, lakini wallet yako haina hela. Hii maana yake hii hela ipo kwenye wallet yako.
Sasa hii hela hapa ilivyo tu, ukisema hivi nataka kwenda level ya pili, level ya pili ni $10. $15, ukitoa $10 utabakiza $5. Ukibakiza $5 ukaitumia kwa ajili ya biashara yako au kununua vocha, hakuna mtu atakaye kushangaa. Maana yake ushaenda hapa. Ukishaenda hapa, wewe utakuwa ni wewe na genge lako lote mtakuwa watu wa ajabu. Kama wewe siku zote unapenda kutoa hela alafu hutaki kupokea, system itakwama. Yani system itakwama. System itakwama. Ng'ombe wako unataka kumkamua, mpe majani, mpe chakula kizuri, lakini wewe unakimbilia tu kumpa chakula, kumpa chakula, kumpa chakula, alafu majani, maziwa hautaki, maziwa unamwaga. Kesho yake watakwambia tunaomba hela ya chakula cha ng'ombe. Hauna. Ng'ombe anapaswa kujiendesha. Forsage, hii blockchain inapaswa kujiendesha, ni biashara. Biashara ambayo inapaswa kujiendesha. Wewe ukiwa unauza duka, ukauza ukauza, inabidi uende ukachukue mzigo mwingine. Ukajikuta unaenda kutoa hela ya mshahara kwenda kununua mzigo, hilo duka ufunga. Duka linapaswa kujiendesha. Sasa duka lako hili limeshakupa $15, nunua mzigo, agiza mzigo level ya pili huu. Sasa huu mzigo uuze. Sasa huu mzigo unamuuzia nani? Utaanza kwenda kuhangaika sijui kupiga Zoom na watu wa Marekani. Utahangaika sijui kutoka sijui hapa kwenda nchi nyingine, na wakati tayari una watu wako watatu hapa ambao ni mali yako, ni mali yako ambayo imeandikwa katika blockchain. Hawa watu wako wanafanya nini? Hawa watu wako ndio haki yako, wanapaswa kukulipa. Sasa ili wakulipe, ndio ili ng'ombe akupe maziwa, inabidi umlishe. Hawa watu wako watatu hawa si wamejiunga wakakupa hizi hela. Sasa hapa, yani hapa naombeni hapa ndio muwe wakali. Bora mcheke na watu wa level hizi wakiwa wanawasumbua hivi. Hawa hapa wasilete mchezo hapa. Hapa mtu akileta mchezo kumtimua ni rahisi kuliko kumtimua mtu wa level ya 11 amewazingua level 11. Mtu akiwazingua level ya 11 ni yani mkiwa mnamtimua inakuwa yani inaleta kuna yani inauma. Lakini huyu mtu wa level 1 hataki hela, fukuza haraka haraka, replace, leta mtu. Maana yake hawa watu wapende kupokea hela, wapende hela. Akipenda hela huyu mtu akipenda hela atapokea malipo matatu. Malipo matatu $15. Hata ukienda ukawakusanya huko watu utawapata. Watu wa $15, dola 5 tu, dola 5 mtu, dola 5 unashindwa kumpata mtu wa dola 5 hapa. Dola 5. Dola 5 unashindwa kumpata mtu BUSD 5. Kweli unaleta visingizio BUSD 5. Hawa watu wako wakipokea BUSD 5 5 watakuwa wamepokea BUSD 15. Akipokea BUSD 15 asikae na hela hiyo, hela ni haki yako wewe. Aende level ya pili. Level ya pili ni dola 10. Anazo kwenye wallet, huyu anazo, huyu anazo, huyu anazo. Maana yake watakupa wewe dola 30. Huyu atakupa dola 10, dola 10, dola 30. Wakikupa dola 30, toa dola 20, nenda level ya tatu. Hapa hata wewe watu wakianza kukufukuzia ku-upgrade, wewe ni mkorofi. Yaani wewe ni mkorofi. Lakini huyu mtu kama hajapokea, unamwambia akalete hela ya ku-upgrade, mtagombana, mtachukiana. Sasa hivi tuanze tugombane na watu wapate, tusigombane na watu watumie, tugombane mtu apate. Kwa hiyo akapate. Yani sasa wewe hapa, wewe muulize, si nyie jamaa, si mlipokea malipo ya level ya kwanza? Si mlishapokea? Walio hapa ni wakina nani? Huyu hapa ana watu wake waliompatia huyu. Huyu ana watu wake waliompatia, huyu ana watu wake waliompatia, huyu ana watu wake waliompatia. Wewe Yani wewe bosi wao, changanya na hawa watu ambao wame upgrade level ya pili, changanya na jamaa zao, tunashirikiana kwa pamoja sote kuwakaba hawa watu wapya hawa walioingia. Wasiingie watu katika timu yetu ambao hawapendi hela, ambao hawa watu wasipopenda hela watakuja kuwasumbua. Mtawaacha nyewe, mtafika level ya 11, wao wako level ya 3, wataanza kulalamika, wataanza kuambia tupati, tumeingia hatupati. Mtaanza kulogana tu bure na kukamatana. Yani mtu asisuffocate, yani asipumue. Umeingia ndio, wiki moja uwe umeshajaza, umeshakula malipo yako ya level ya kwanza, umeshakamilisha malipo yako ya level ya kwanza. Hatutaki mchezo. Yani ni bora kwa sababu hela umepokea wewe, ni bora mtu mrudishie hela ya level ya kwanza aondoke, ukatafute mtu mwingine ambaye yuko serious. Wewe wa design hiyo utajenga biashara. Yani watu serious mwanzoni. Sasa hawa watu wakishapokea malipo yao wata upgrade, au hapo watapokea malipo ya level ya kwanza. Wakiupgrade malipo ya level ya kwanza au ya pili, wakipokea malipo ya level ya pili kama wewe ambavyo umepokea malipo ya level ya pili, kila mmoja atakuwa na BUSD 30 30 kila mmoja. Na pale wameshakupiga kirecycle. Kirecycle kimekuja, yani una kamzigo kengine kamo ka recycle kapo. Si ndio? Mimi naelewa, ndio hicho na kuonyesha, ndio basic hiyo. Na ndio maana zamani watu tulikuwa tunapata hela kwenye project 100 Days of Transformation, tulikuwa tunapata hela, hela zilikuwa zipo nyingi, lakini baada ya watu kuacha kupokea na kuanza kwenda kimstari kimoja, yani unasahau hivi vingine, mzigo unaisha. Mzigo unatakiwa uingie huku chini upande. Yaani sisi sio tusipande, sisi tupandishe mzigo. Yaani hela ndio ipandishwe. Yaani kama mpira, yaani ukiona timu mpira watu wanakimbia na mpira, yaani unatokea goli hili unakimbia na goli hili, utafika njiani utachoka. Mpira unapaswa nyewe kusimama kuupasi mpira. Mpira ndio uende, mpira ndio uende. Ukifika wa mwisho, yani mpira unatokea kwa kipa, kipa anamwanzia beki namba 2, beki namba 2 inabidi namba 6 asogee afungue aupokee. Beki namba 6 akiangalia, akimwangalia namba 8, namba 8 amempa namba 8, namba 8 rusha winga ya kulia, winga ya kulia itateleza, itateleza, namba 8 wameshasogea, mabeki wakiwafuata anasogea, namba 8 akisogea anapiga through ball kwa striker, striker anakutana nayo, akikutana nayo goli. Unachukua mpira unaubeba hapa, unainua kidole juu, unaenda nao katikati, unaweka haya, anzeni, mnaenda hivyo hivyo. Sasa huu mpira, kwa hiyo hela zinapaswa kusukumwa. Wewe uko hapa, sukuma, unasukuma kwa upgrade. Ukisha upgrade sio unakimbia kimbia, pokea. Forsage ni kupokea, umetoa pokea. Sasa wewe umetoa upokei, tunakwambia siku nyingine ya kutoa hujapokea, tunaanza kugombana. Umetoa pokea. Yaani mtu akipoa toa, tuanze kuangalia anapokeaje. Maana yake kila mmoja atajilimit kwenye genge lake, kundi lake. Wewe una watu watatu, malizana nao. Hawa kwanza hujamalizana nao, unaenda kuhangaika na wengine. Malizana na hawa, nitakuonyesha ukidili na hawa watu watatu utapata kiasi gani. Umepokea hapa, upgrade. Upgrade, ukisha upgrade level ya 3. Sasa wewe ukiupgrade unalala. Watu wako kwa nini hawa-upgrade? Sijapokea. Kwa nini? Watu wako wako wapi? Nenda kapige mkutano, kafanye chochote, wapeleke kwenye mkutano kokote, hawa watu wapokee hela. Mtu akikopa hela ili upgrade, akifika level ya 11, level ya 11 ni milioni 12.5, ataenda kukopa. Ndio maana akifika level ya 9 msuli umeisha. Msuli umeisha, level ya 9 hawezi kwenda kuzichukua nje, hela hazitakiwi zitoke nje. Kwa hiyo hapa katika maingilio hapa ndio hela ziingie. Zikiingia zitumwe. Huyu akipata upgrade, huyu akipokea upgrade, huyu akipokea upgrade. Kwa hiyo kila mmoja akisema kila level anapokea malipo yangu matatu, maana yake hamtasumbuana kwa upgrade. Hapa utapokea dola 60. Ukipokea dola 60 upgrade, utapokea hapa, utatoa dola 40, utabakia na dola 20. Hapo utapokea dola 120. Ukiwa na dola 120 unafikia utasumbuliwa kwa upgrade. Dola 80 toa hii hapa. Uta upgrade. Ukiwa na upgrade utapokea 320. Utaenda all the way mpaka dola 59,775. Kwa hiyo siku zote utakuwa na hela. Yaani wewe siku zote utakuwa na hela. Ngoja nikuonyeshe sasa faida yake. Tutoe hela ambayo umetumia kwa upgrade. Umetumia dola 19,995, 925. Utakuwa umebakiza hizi. Hizi ndizo hapo ulipo upgrade, hapo ulibakiza 10, hapo ulipo ulitoa 10 unabakiza 20, utakuwa umebakiza hii. Hii hapa dola 39,850. Hii milioni 95, aka ka milioni 95, karibia milioni 95, yes. Aka ka milioni 95 kweli. Wewe jana tulikuwa tunaongelea umaskini kweli, hata ukila BUSD kidogo hapa utakosa kweli hela ya kwenda halving wewe. Sasa hiki kitu ni kigumu. Sasa ukiondoka hapa, nenda kwenye akaunti yako, angalia level ya kwanza nimepokea malipo mangapi. Ukishamaliza jiulize nani aliyekuwa anapaswa kukupa hiyo hela, kamtafute. Hawezi kukupa ile hela, fukuza, tafuta mwingine. Nenda level ya pili, kwa nini sijapokea? Si umeona huyu hapa? Yaani level ya kwanza alishafunga zote na amepiga recycle mbili. Ana watu wawili tu. Uwezi ukamkuta sijui anahangaika na watu wengine sijui nini. Yeye anadili tu na timu yake, yeye anadili na yule na level ya pili. Level ya pili kala malipo mangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Kafunga. Sasa huyu mtu akifika level ya 12 na mfumo huu. Sasa huu mfumo siku zote unagoma kwa sababu watu wanasahau basic. Wanakimbia kimbia, wanakimbia kimbia, wanakimbia kimbia kwenda vilevo, alafu hamna hela inayoingia. Ndio maana mfumo wa Freedom 12 ni mfumo ambao umefanya kazi. Huu mfumo sio kwamba tumeubuni sisi. Huu mfumo sisi tumepewa na mtu ambaye amepata dola milioni 3. Dola milioni 3, kapata dola milioni 3 katika Ethereum. Ndio alitufundisha huu mfumo. Huu mfumo uko hivi. Huyu ni wewe. Hakikisha wewe umepokea elimu ya kutosha. Kama unataka kufanya biashara vizuri, umepokea elimu ya kutosha. Tafuta watu watatu. Sasa ukitafuta mtu, huyu mtu wa kwanza huyu, tuseme ameanza na level 4. Alivyoanza na level 4, atakuwa amekupa dola 5, 10, 20, 40. Jumla atakuwa amekupa dola 75 wewe. Mtafute mtu wa pili huyu. Na yeye atakuwa amekupa level 4, atakuwa amekupa dola 75. Jumla ni dola 150 utakazokuwa umepokea. Hizi hela zimeenda kwenye nani? Kwenye wallet yako. Wewe hizi level ulikuwa umezinunua kwa dola 75, umeshapokea dola 150. Hata ukitaka kuondoka nenda, umeondoka na faida. Mtu wako wa tatu huyu. Maana yake kwanza hapa, hii hela tu hapo unaweza ukaenda kwa upgrade level ya 5. Level ya 5 ni dola 80. Usichelewe ku upgrade. Upgrade dola 80, utabakia na dola 70. Malizia mtu wako wa tatu hapa. Huyu mtu wa tatu sasa, angalieni hela ilipo. Huyu mtu wa tatu, hii hela imeenda kwa upline. Upline wako kapokea BUSD 75. Cycle imeisha. Sasa wewe hapo ukichomoka ukakimbilia mkoani, labda ukatoka Dar es Salaam ukakimbilia Morogoro, ukawaacha wa jamaa wako Dar es Salaam hapo, wewe utakuwa hujui maana ya Forsage. Yaani Forsage sio kukimbia kimbia. Forsage sio kuzunguka zunguka mtaani tangia asubuhi mpaka jioni, unarudi nyumbani umelala. Hii sio kazi. Hawa watu hawa, wewe dili na hawa watu hawa, dili na huyu, dili na huyu, dili na huyu. Akiwa sio quality ile, muondoe mapema huyu. Yaani itakusaidia maishani, itakusaidia utulie nyumbani kwako, ufanye kazi kwa raha mustarehe. Hiyo ndio management tunayofundisha kumanage hawa watu. Wewe huwezi ukamanage watu 1000. Mimi ndio maana walinishinda.
Zamani waulizeni watu tulikuwa tunafanya nao kazi, nilikuwa nakaguaga account, nakagua account naangalia fulani upgrade, fanya hiki fanya hiki. Sasa hivi na muda wa kuangalia watu 2000. Watu 2000 utawaangalia, 2500 utawaangalia kweli? Uwezi. Ndio maana tuna delegate, ndio maana kuna matimu, kuna More Than Conquerors, viongozi wa More Than Conquerors wafanye kazi, kuna Kings Family, viongozi wa Kings Family wafanye kazi. Kazi sio kutumatuma picha kwenye magrupu. Kazi ni kuwaambia wiki hii tuna plani gani, viongozi waongee wiki hii tuna plani gani kama timu, wiki hii tunafanya nini, wakina nani bado hawajapokea malipo ya level ya kwanza, yani wameingia lakini hawajapokea malipo, watafuteni hao watu. Yani hiyo ndio kazi ambayo nadhani kiongozi unapaswa kufanya. Wakina nani hawajapokea, akipokea utapokea. Sasa wewe ukiwa unatulia tu kwamba haufanyi, yani wewe unafanya vitu ambavyo havina uhusiano na wewe kupata hela. Yaani unafanya vitu vikubwa, unaongelea blockchain kwa ukubwa sana, unaiongelea Earthing kwa uwezi ukapata Earthing kama hujapata malipo ya level ya kwanza. Earthing haina maana. Yaani wewe uwezi ukaongelea darasa la saba wakati darasa la kwanza umefeli, haujaenda darasa la pili. Uwezi ukafika. Wewe achana na haya mambo ya Earthing. Achana kwanza wallet yako ina nini? Kwa sababu Earthing bila hela, wallet yako kuwa na hela, it is nothing. Yaani sasa na gari halina matairi, halina mafuta, haliendi kokote. Mafuta yako wapi? Mafuta yako hapa, haya twende. Ndo, that is the concept ya Earthing. Ndo concept yake. Turudi kwenye basics. Hawa hapa ndo team building, ubuild na hawa. Yaani kabla hujaanza kurandaranda kwenda sijui kwenda kutia kuwapa watu, achana na watu wa watu wengine. Wewe dili kwanza na watu wako wewe. Watu wako kwanza wapate na wewe ndio upate. Sasa hawa hapa unadili nao vipi? Nimekuandikia hapa. Hii wiki ya kwanza wewe ushapiga watu wako watatu. Hawa watu wiki yako ya kwanza. Unadili nao vipi? Nimekukea mshale. Huu hapa mshale una maana, hii mishale ina maana hii. Nimekupa, help them. Wewe hapo, wewe uliopokea hela, wewe uliyevuta hizi hela dola hizi, afu ka upgrade, wewe kazi yako kuwasaidia hawa watu watatu. Achana kwanza na majeshi huko, hawa watatu unawasaidiaje? Sio lazima uone nao, unaweza ukawaleta kwa viongozi, unaweza ukafanyaje. Wewe jua utakachofanya, mfundishe ni nini kinachotakiwa kufanya. Sasa huyu atajua wajibu wake na huyu atajua wajibu wake. Si ni partners tumekubaliana? Huyu ataleta hawa, huyu ataleta hawa, huyu ataleta hawa. Sio wewe uanze kwenda kutafuta kuwaleta tu, kila mtu unayemtaka unampata, utomaliza hiyo biashara. Wakileta hawa, unajua huyu atapokea dola 150 kama wewe, dola 150 kama wewe, dola 150 kama wewe. Atapokea ya huyu, atapokea huyu. Aka kajamaa aka lipo lake katakuja kwako kama wewe ambavyo hili lipo lilikuja kwako, lilikuja kwako, hili la tatu lilienda kwa upline. Si umeona hapa nimeandika haya malipo haya yameingia kwenye wallet yako na wallet yako na umesha upgrade na umebakia na BUSD 70. Kwa hiyo na hawa naye atavuta huyu malipo mawili la tatu 75 itakuwepo kwako. Naweza nikaiongezea hapa lakini siiongezei. Hii hapa 70 itakuja kwako, siongezee. Huyu hapa 70 itakuja kwako, siongezei. Hapo utakuwa ushavuta rundo la kutosha. Hata ukila bado unayo ya kuupgrade na bado unayo ya kutunza. Ya kutunza bado unayo na ya kusafiri kwenda mikoani unayo. Sasa wewe ukitaka kusaidia sasa hapa ndo watu tusikosee, ili usijipe majukumu ambayo hayakuhusu. Wewe hapa, wewe jamaa hapa, shirikiana na huyu kuwasaidia hawa. Shirikiana na huyu kuwasaidia hawa. Shirikiana na huyu kuwasaidia hawa. Hapa huyu hapa akizubaa na huyu akizubaa, huyu akizubaa, muidentify, ambizaneni kabisa, huyu kwenye jamii yetu huyu hatumtaki. Ili wewe sasa udili na hawa watu direct, ili power line itembee. Hii power line huyu mmoja upline akizingua huyu, muiteni, mcharukieni, anataka hela, ataki mrukeni. Nyie mumruke ili mkishamruka mmemuondoa kwenye picha, atakuwa hawasumbui tena.
Hii ni biashara, sio charity hapa. Sasa hawa hapa wakiingia, maanake huyu akipokea BUSD 150 na huyu akapokea 150, 150, hawa wote wata upgrade, watakuwa na hela ya ku upgrade level ya 5. Hamtasumbuana. Wata upgrade level ya 5, mtawapongeza kama ambavyo mnawapongeza. Wewe utakuwa umepokea 320, jumla 320, lakini wewe kauyu umempa upline wako. Yaani wewe utapia ka dola 80 utampa upline wako. Hapo ulimpa 75, sasa hivi umemwongezea upline wako ka dola 80. Anakwambia yes. Sasa upline wako atapiga mamikutano, atapiga mazoom, ana raha kwa sababu kuna recycle vinakuja. Yaani wewe kila wiki lazima umchape ka recycle kamoja. Na wewe hawa jamaa hawa hapa na wenyewe wana raha. Huyu hapa anapiga kazi, anakuchapa ki recycle, anakuchapa ki recycle, anakupiga tena na kidola 80. Kwa hiyo utapiga kidola 80, utapiga kidola 80, kidola 80. Ila hapa kwenye hesabu sijakiweka. Ukiwa na hii dola 230 hii hapa, unaweza uka upgrade level ya 6, dola 160. Kwa hiyo utabakiza hapa na dola 70. Ukisha upgrade hii dola 160, utabakiza dola 70. Kinachofanyia hii hapa ni wiki ya pili. Nyie na gengele na ili kundi lote, hakuna mtu kutegea. Ndio management, ndio team building. Team building haina mbwembwe, haina yoyote, haina utaalamu, haina yoyote. Ni kila, yani wewe kujua power line yako hii ni akina nani. Elezaneni ukweli, sio kulialia. Kulialia ni kwamba hawa watu wasipopokea hela hawatofanya kazi, hawatoendelea. Maana yake ukiwaambia watu bwana upgradini alafu hawana hela, ngoja, sorry, inabidi niunganishe charger. Unawaambia jamani upgradini, siwaoni kwenye ku upgrade. Je, uliwaona wakiwa wanapokea hela? Uliwaona wakiwa wanapokea hela? Sasa hapa mimi umeona nimewaambia chochote wa upgrade? Mimi si nime upgrade. Nimewaambia chochote hapa? Kuna sehemu yote nimeandika hapa upgrading? Watu wako wa upgrade? Hapa notes zetu zilichoandika hapa, wewe ukisha upgrade maana yake unaona hii mishale ya njano ina maana hii. Hawa jamaa walioingia hawa, kwa nini walale? Kwa nini hawapendi hela? Kwa nini hawapendi earthing? Kwa nini hawapendi malipo mazima mazima? Achaneni na hawa wa juu, hawa sio kwa level ya 7 ya 8. Hawa hapa ndio waingizi hawa. Wewe kaleta watu wako watatu, wewe watatu, tatu, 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 tatu. Wataleta watano vyovyote mtakavyojua. Maana yake hapa timu itakuwa imeanza kukua. Kama ni Zoom zitakuwa zimeanza kuongezeka. Na hizo Zoom kama zimeanza kuongezeka, kama ni mikutano, kama mnafanyia mkutano sehemu fulani, basi hicho kieneo, basi watu watakuwa, wateja watakuwa wameanza kuongezeka. Maana yake hawa watu inabidi walete watu, timu iongezeke kwenda chini, timu isianze kuongezekea huku sijui nini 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 nini. Hizi sign up loading, sign up, sign up, sijui tunazungumza sign up, ziwe za watu wa watu wako. Sasa hawa watu wakiingia watachannel hela hapa, watachannel ngapi? Hapa huyu atapokea BUSD 150, BUSD 150, BUSD 150, 150, 150, 150, 150, 150 imekuwa channeled. Hapa huyu hapa atakuwa amempa recycle, recycle, recycle. Kwa hiyo huyu atakuwa na rundo, atakuwa na rundo, atakuwa na rundo. Hawa hapa wata upgrade. Wata upgrade level ya 5. Kwa hiyo watawapa hapa hela, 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 hela. Watakuwa na 230, 230, 230. Kwa hiyo atakuwa na dola 160 ya ku-upgrade. Au hapa atakuwa na hela ya ku-upgrade. Kwa hiyo ata upgrade level ya 6. Wameshapokea ndio uwaambie habari ya ku-upgrade. Sasa usiwaambie habari ya ku-upgrade. Yaani cha msingi kwanza ni kupokea. Tumewaleta hawa watu wapate hela. Hatujawaleta hawa watu wa upgrade. Wata upgrade hawana hela. Yaani tumewaleta wapokee hela. Mtu anayepokea hela lazima anakuwa na furaha, atakuwa na show up kazini. Kwa hiyo tumewaleta wapate hela. Na hawa hapa mliowaleta hapa hawa tumewaleta wapate hela, sio tumewaleta wa upgrade. Ni lazima tuwafundishe watu umuhimu wa kupokea hela, umuhimu wa wallet zao kujaa. Sio mtu yuko hapa anaanza kukwambia si kiongozi, nikanunue nipate coin gani zikienda. Sasa coin zipi ndugu yangu? Coin nimekwambia zinashuka. Coin ya kununua nimekwambia ni BUSD. BUSD kwa nini ukainunua wakati unaweza ukaipata hapa? Forsage ni ya nini? Forsage si inakupa malipo mazima mazima. Sasa malipo mazima mazima huyataki.
Sasa siyataki. Sasa uyataki, unafanya nini kwenye magrupu yetu? Unafanya nini kwenye Zoom zetu? Unafanya nini kwenye mikutano yetu? Una haja ya kuwa na watu ambao sio productive. Na productive mtu unampima siku ya kwanza ameingia, apewe majukumu. Leta watu wako watatu, huyu mtu apate hela. Akishapata hela umeona, tende level ya pili. Afu wewe na nyie shambulieni hao watu. Tukiwa kundi kubwa hatuwezi tukashindwa. Yaani tukiwa kundi kubwa tunaoshambulia watu wapya. Watu wapya wakija wakatukuta tumelala na wenyewe wanaingia kulala. Unawaingiza watu wapya kwenye group, sasa karibuni karibuni viongozi, hapa ni mwendo wa malipo mazima mazima, tufanye kazi pamoja, tujifunze pamoja. Afu anawaona mmelala na yeye anapiga usingizi. Jamaa mwingine akiletwa mtu akapiga pale, anakuta tumpiga usingizi na yeye anapiga usingizi. Ndio maana tunaenda kuamka katika Project Become Millionaire. Kama timu yako inalala, achana nayo. Yani we give them goodbye, kwa sababu saa za hatari zimefika. Yani saa za hatari, halving ikipita mchezo umeisha. Yani hilo lifosaji letu ni aibu. Unasikia wale jamaa walikuwa wanaongelea sijui malipo mazima mazima wako wapi? Kwa sababu pale muda wetu wa sisi kudhibitishia dunia ni pale. Huku utakuwa ulishachoka, malipo hayaji. Watu wangapi? Wewe angalia mwezi mzima unaingia hujapokea malipo. Sasa wewe una tofauti gani na yule mtu anayebangaiza mtaani? Anabangaiza, anabangaiza, ndio vulnerability nilikuwa nakwambia. Siku mtu akipiga hela, haise anakuwa na raha. Zikishaisha anarudi kupotea. So that behavior hatutakiwi kuwepo nayo katika team building. Team building to build kwa hawa watu wapya. Yaani na ikiwezekana kulikuwa kuna mfumo, sijui kwa nini tuliuacha. Hawa watu kwanza hawatakiwi kuingia kwenye hili group la watu ambao wako tayari wa zamani walishalala. Hawatakiwi kwanza. Mimi ndio maana sasa hivi ni watu wangu wapya siwapeleki kwenye magrupu. Nimwatenga huku pembeni ili wasijifunze behavior za kulala, tukimbizane huko huko. Hawa watu tumeshakubaliana kwamba wakisha upgrade watapokea BUSD 390. BSB 390 unaweza uka upgrade level ya 7 320, utabakia na 70. Baada ya hapo nimekwambia hao hapo uambie wa upgrade. Sijasema wa upgrade. Katika hii picha yetu hamna sehemu yote imesema. Imesema hii ni wiki ya tatu. Hapa wote walioingia tuwatafute wako wapi? Wanafanya nini, wako wapi? Hawa hapa watuletee watu wapya. Karibuni, karibuni, karibuni. Huyu anaweza kaita mmoja, huyu anaweza kaita 9, 10, ngapi, lakini kuna hela nyingi inaingia. Hela nyingine inavyoingia kuna recycle, kuna nini. Hii watu wakishaingia, hii hela itaingia kwa hawa, watapokea recycle, hawa watapokea, wata upgrade, hawa watapokea, wakishapokea wata upgrade, hawa waki upgrade wata upgrade level ya 7, 320, 320, 320. Wewe huku 710. Zile recycle zote za huyu, za huyu, za huyu, za huyu, sijasema 320, 320, 320. Hapa ngo ingekuwa imeshafika karibia dola 4000 hapa. Hapa ingekuwa imeshafika dola 4000. Dola 4000 hapa, lakini sitaki kuweka hayo mahesabu makubwa. Mimi nakuwekea mahesabu madogo. Wewe ukishapokea hii 710, acha maneno. Usitafune hela ya kuupgrade, ni dhambi kubwa, unakwamisha. Nenda level inayofuatia. Level ya 8 dola 640, utabakiza dola 70. Nimekwambia hapo wewe ukisha upgrade uanze kuwakaba watu ambao hawana hela. Usiharibie wallet zao. Hivi vitu vina formula. Hujawaleta hapa ili watu tumewaleta watu wapokee malipo mazima mazima. Hicho ndicho tulichowaleta. Hiyo ndio ile focus yetu kubwa. Wakipokea wa upgrade, simple and clear. Na asipo upgrade kitaa chekundu kitamwashia na apati recycle. Usipo upgrade maana yake ni kwamba wewe utapata recycle. Ata upgrade tu kukiwa kuna mfumo mzuri. Siku moja kiongozi Juma aliwashiwa taa, akanipigia simu, kiongozi, hiki kitaa kina kazi gani? Nikamwambia kiongozi, hiyo taa inakuruka. Akaenda aka upgrade haraka haraka. Alikuwa anachelewa chelewa nini? Mimi nilimwangalia system ikamuumbua. Mimi siku moja nilikuwa napaswa ku upgrade, nilikuwa niko na mtu mmoja. Mtu wa pili aka upgrade, sikuwepo. Nimerudi Pasco ka upgrade. Aka upgrade level ya 3. I mean, mtu wa tatu ame upgrade. Mimi sijui ka upgrade Innocent, na nashangaa hela sioni imeruka kwa sababu malipo matatu yameingia, huja upgrade. Yani kipindi kile yani ukizubaa kidogo unakuta malipo yamekuruka. Kwa nini siku hizi malipo hayaturuki? Kwa sababu tumeacha misingi. Misingi tumeacha. Tulikuwa tunakimbilia Dubai.
Na hicho ndicho nadhani hicho ndicho kimetuharibia. Kwa tukimbia kimbia kimbia kimbia, tumesahau kupokea. Yaani tukimbia kimbia tukasahau kupokea. Turudi kwenye basic ya kupokea. Hawa watu hawa watafuteni kwanza watu wapya wote, tukakae nao semina, tuwafundishe, wakalete watu wao, kipigwe. Ikiwa ni mikutano ya watu wapya, hiyo watu mikutano ya watu wapya. Sio akina Moleka, akina Juma, sio akina nani wanakuja mikutano ya watu wapya. Watu wapya wako wapi? Mbona kwenye mikutano ya watu wapya new members umeambiwa unaona watu wale wale? Hilo ni kosa. Hapa tumeshasema hapa ni wiki ya 4, kinachofanyika ni hivi. Hii mistari ya njano muikumbuke akilini mwenu. Hawa watu wapokee hela. Watapokea hela kiaje? Kwa hili kundi lije, hili kundi likija hapa kuna hela nyingi zimeingia, marecycle mengi yameingia, yamepigwa pigwa ya kutosha hapo. Yakishapigwa hawa wata upgrade level ya 5. Hawa hapo wakipokea malipo ya level ya 5 wata upgrade level ya 6. Hawa wakiupgrade level ya 6 hawa watapokea malipo ya level ya 7. Hawa wakipokea malipo ya level ya 7 wata upgrade level ya 8. Level ya 8 640 hii hapo, 640 hii hapo, jumla 1280, una jumla na 1350. Ukiambiwa ku upgrade level ya 9 utahitaji kuchangiana na mtu. Wewe una dola 1350, utahitaji kuchangiana na mtu. Si hela ipo. Hii hapa, toa. Ukitoa hii sawa utabakia na 70 na utabakia na dola 100, USD 100. Lakini si kuna virecycle huku umepata, utapata hela ya kula nyingi zipo tu. Hapa mimi nimekupa basic. Ukisha upgrade hapa nimekwambia kokote ukawakabe hawa watu. Usiwakabe. Wewe njoo tuwakabe hawa hapa walioingia. Si mmeingia ndio. Mmekuja hapa kupoteza hela? Hapana. Twendeni mkapate hela. Mko wapi? Watu wenu wako wapi? Hawa hapa wenyewe wakalete watu. Wakileta hawa watu, umeona ili kundi limeingia. Sasa hapa timu yetu imegrow, kila mmoja anajua wajibu wake, kila mmoja anajua ni mmemkaribisha, mwambie wiki moja uwe umeshapokea malipo ya level ya kwanza. Na huku malipo ya level ya kwanza akiingia, ndio yani malipo ya level ya kwanza haya ndio yanayosukumwa, yanasukumwa, ni malipo yanayosukumwa. Haya malipo yakishasukumwa hapa, yakishasukumwa haya akaingia, hawa hapa watakupa wewe malipo ya level ya 9 1250, jumla wao wamekupa 2600. Upgrade hapa. Level ya 10 ni 2500. Unayo ya ku upgrade, usichelewe. Na hao watu wako ukichelewa na wenzako watachelewa. Kwa hiyo huyu atakupa 2500, 2500, jumla USD 5000. Utakuwa na dola 5500 na 100. Wanakwambia nenda level ya 11. Level ya 11 kiongozi, tenda level ya 11 ili malipo yasikuruke. Nenda level ya 11. Utapokea na wewe 5000, 5000, 10,000. Hii hapa. Hii hapa imeingia 11,000. Level ya 12 hii hapa. Hapo ni mwezi wa pili tu. Hapa ni mwezi wa pili tukitumia hii miezi miwili wewe ushafika level ya 12. Hii hapa level ya 12 mwezi wa pili ume upgrade, ume upgrade dola 9900. Hiyo umebakiza dola 200. Baada ya hapo utapokea na wewe 9900 kwa huyu, utapokea 9900 kwa huyu. Huyu hapa atampa upline wako dola 9900 na huyu. Alafu wewe hawa watu wako hapa wamekupa dola 5000 ya level ya 11 huyu, dola 5000 ya level ya 11, dola 5000 ya level ya 11. Hawa wakiingia level ya 12 tu watampa huyu level ya 12, level ya 12, utapokea dola 9900, utapokea dola 9900, utapokea dola 9900. Kwa hiyo maana yake wewe ukipokea hapo utakuwa na dola 20,000 hapa, BUSD 20,000. Sasa BUSD 20,000 zile recycle zote inawezekana ukawa hata na BUSD 80,000 au 90,000. Hiyo ni X3 tu, sijagusa X4. Sasa hapa tukienda kwenye halving, tukasema sasa twendeni kwenye halving. Umeona? Hii ni 9 weeks, 9 weeks tu tukijiorganize. Yaani tukijiorganize watu wakaleta hela, hata wakileta hela level moja tu ikaingia, lakini ziwe zinaingia kila wiki, ziingie zinapanda. Kila wiki ziingie, wana upgrade. Maana yake hili kundi likishafika alihitaji ku upgrade tena. Na hawa nao wakishafika level ya 12 hawahitaji ku upgrade tena. Na hawa nao wakifika level ya 12 hawahitaji ku upgrade tena. Na hawa wakifika tena level ya 12 hawahitaji ku upgrade tena. Wote watafika level ya 12 kwa sababu ile system mmeisukuma chini. Halving ikifika, chukua huu mzigo wako, basi chukua huu mzigo tu, huu uchukue. Mengine kale. We mengine kale tu, chukua hiyo dola 20,000. Chukua dola 20,000. Dola 20,000, chukua tu hiyo dola 20,000, Nyingine nenda ukale. Tuangalie hapa dola 20,000 hapa halving imefika. Angalia halving ilipofika. Tuseme wewe ukawa umeiotea, umeichukua Doge hapa. Doge umeinunua kwa 0.0025, ukaja ukauza kwa 0.07, I mean 0.75. Sasa twende kwenye nani? Kwenye calculator, afu mimi namalizia. Najua muda umeenda, lakini sina namna. Yaani sina namna, lazima turudi kwenye basic. Basic ya yani najua ile trip ambayo ilikuwa inatufanya sasa tusahau basic na kukimbia kuacha kupokea hela, tukawa tunakimbia yani kutafuta hela, yani kukabana kutafuta hela. Haitakiwi kukabana kutafuta hela, tunatakiwa kukabana kupokea hela. Yani tumkabe mtu apokee hela. Yani wewe ukiona mtu amelala, wewe upokee hela. Ukishapokea hela ndo tukukabe, lakini hujapokea. Ukiwa upokee, yani wewe hauna faida kwetu. Yaani wewe kama unaingia katika Forsage afu upokee hela, hauna faida kwetu, kwa sababu hauta upgrade, tutagombana, utatuletea tu vurugu, utatusumbua kelele tu basi. Sasa wewe tunataka upate, umechukua dola yako 20,000 hapo. 20,000 ya level hiyo ni X3 nimeongea. Hiyo gawia kwa 0.0025. Umepokea zako hizo Doge mara 0.73. Yaani baada ya hapo ukaja ukaiuza kwa hiyo bei. Hizo ni hela za Kimarekani 5,800,000. 5,800,000 mara 2,400, 2,400. Una bilioni 14, bilioni 14 kwa, yani bilioni 14 kwa X3 peke yake. Kwa kudili na hapo sio hapo hujasafiri kokote. Wewe umedili na watu wako, watu wako wakadili na watu wao, mkaanza wewe chunguza hapo, chunguza. Usianze kuambia tu nendeni mkalete BSD, BSD mu-upgrade. Nendeni mkaangalie ndugu zangu mme-upgrade. Twendeni mkapate. Twendeni mkapate. Utaki kupata hela, mtimue, kwa sababu kama mtu hataki kupata hela hawezi kukupa hela. Yaani mtu ambaye yeye hataki, yeye hataki hela, alafu aje akupe wewe, who are you? Na vitu vingine tutumie akili. Yeye hataki kupokea hela. Yaani katoa hela, kafungua level 4, tunamuita apokee hela, hataki kupokea hela. Je, tukimuita akupe hela? Hawezi kukupa hela. Ndugu zangu, nawaomba watu wote twende kwenye basics. Kila mtu aende akakague akaunti yake, aangalie, nimeshafunga hesabu ya hapa, ndio. Nimefunga hesabu ya hapa, ndio. Katika timu yangu, madownline wangu wale direct wale, nenda kawapigie simu madirect wako. Ndugu yangu, bado upo kwenye biashara, bado una moto, twende wote, bado una kila kitu, ndio. Twende turudi kwenye basic. Watu wako wewe wapo vizuri? Kuna baadhi wako vizuri, nani yuko vizuri? Tumwandike. Wewe watu wako wako vizuri? I say hamna mtu ambaye yuko vizuri. Sasa ndugu yangu, twende tukaanze upya. Ni bora ukaanze upya, kwa sababu kwenye project 100 Days of Transformation si nimeona akaunti zenu mmepiga, watu wamepiga dola 30,000, dola 20,000, dola elfu ngapi wamepiga. Kwa nini sasa hivi hawapigi? Sasa ni bora uanze upya, upige upya. Bora uanze upya, uanze kupiga dola 160, zianze kupanda, uende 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 uende, kuliko kukaa miezi na miezi hujapokea hela. So turudi kwenye basics. That is the truth and that is kujenga timu. Hii ni Forsage, hii sio kitu kingine tena. Yaani Forsage ina formula yake. Yaani Forsage sisi ndio tunajifunza, tunapata experience. Tukiharibu hapa tunabadilika, tukiharibu hapa tunabadilisha. Tumeharibu somewhere na tumeharibu somewhere kwa kuwaza kutoa na kuacha kupokea. Na wanaopokea inabidi wale wao wa kwanza, hela ndio isukumwe, hela inayosukumwa isitoke nje, hela inayosukumwa itokee ndani, watu wapokee wa upgrade, wapokee wa upgrade. Sasa huyu mtu yuko level ya 7, kaenda level ya 8 hajapokea, level ya 9 hajapokea, level ya 10 hajapokea. Hawezi kwenda level ya 11, ataondoka tu. Na watu wengi tumewapoteza kwa design hiyo. Kwa hiyo turudi kwenye basic, tukirusha rudi kwenye basic, to build team.
Kama kuna mtu tumempelekesha, twende tukamweke sawa, akae sawa, aelewe basic ya Forsage, tumsaidie apate. Kwa hiyo tukiwasaidia wale watu wapya wote waliopatikana wa upgrade. Wale wote ambao wamelala waondoe kwenye list yako. Tengeneza grupu jingine, waambie bora tuanze upya. Darius mimi nilienda tukafunga Darius, tumefunga kundi lake lote lile. Tulivyofunga lile kundi lake lote, tukatengeneza power line 4 zinazoenda. Sasa hivi Darius anachekelea, ndio maana mnamuona yuko anachekelea. Lakini kipindi kile alikuwa na stress, alikuwa ndio anaongoza kuwa na watu wengi. Alikuwa na watu 13, hajafikisha hata dola 1000. Yaani ana watu 13, anaongoza, hajafikisha dola 1000. Lakini kiongozi ana watu wawili, ana dola 31,000. Si nimewaonyesha? Kiongozi alikuwa na watu wawili hapa, ana watu wawili, ana dola 30,000 sijui na ngapi. Watu wawili. Huyu hapa kiongozi ana watu wawili, hawa hapa dola 31,950. Akaunti yake hii hapa. Kwa hiyo hii hapa, huyu kiongozi yeye anadili na watu wake. Sasa ndugu zangu, mimi naona kwanza, yani muda ishapitisha, lakini basi tumnisamee. Mimi natumai mmenielewa, natumai mmenielewa. Nitaomba, nataka nisome haya, nataka nisome hizi message. Asante kiongozi, hello team King Family, tumefika, tuko pamoja kiongozi na kupata kiongozi. Yes, nafurahi kama mkiwa amenipata jinsi jamani, sauti nimepata kwa mbali. Kiongozi Goodluck anachoongea ni pointi kubwa sana, ambapo kila mmoja akifanya kudili na partners wako katika team building kwa mfumo wa Freedom 12, hakika mafanikio ni mengi sana na kukusanya BUSD nyingi sana, na ndipo next year kupiga shopping ya nguvu ya cryptocurrency bila ya halving wakati soko, I mean kabla ya halving wakati soko likiwa katika bear market. Hayo ameongea kiongozi Eva, kwa sababu kiongozi Eva ni mmoja wapo sisi tulifundishwa hii system, tulivyofundishwa hii system ambapo system kigezo kikubwa watu wapokee wa upgrade. Wapokee wa upgrade. Du kiongozi, niko busy to write and listen to you. Huyo ni anaitwa Nimrose kwa kweli. Asante sana. Go deeper, anasema go deeper and not wider. Eva anasema usiende wide, go deep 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 deep, kule chini kule chini, tuangalie kule twende. Asante kiongozi, nimesoma umuhimu wa kutafuta hela kwanza, then una upgrade. Pokea upgrade, pokea watu wako wapokee wa upgrade, hawatakimbia. Ila ukianza kuwakaba wanakaa kimya kwenye group, hawajibu message. Sasa jamani, tusogeni level, tusogeni level. Tupateni, tupateni. Sasa hey, tunataka hela, mnataka hela, ndio mko wapi? Tuko hapa. Haya, pokeni, nimepokea. Haya, ziko wapi? Upgrade. Akikimbia huyo mkorofi huyo wa kuruka. Asante kwa madini ya moto, unaupiga mwingi sana. Asante kiongozi, asante kiongozi Goodluck kwa elimu, tumekuelewa, unaupiga mwingi, asante. Forsage inahitaji vitendo zaidi kuliko maneno ya longolongo. Anaongea huyo ni Infinix. Huyo hapo ni Afasha nahisi, sina uhakika lakini nahisi. Asante kiongozi. Viongozi, kesho ni siku ya Ijumaa. Kesho ni siku ya Ijumaa. Tunakutana na viongozi wanatufundisha sasa leadership skills, kiongozi vision. Na katika vision mimi nitaomba vision yetu tuiweke kwenye, yani vision, yani viongozi wetu, vision yetu tuwapeleke kwenye halving. Halving itusaidie kufanya kazi. Halving itusaidie si kutafuta hela leo. Ikifika halving hatuna hela, yani haya yote tuliyoyafanya ni upuzi mtupu, hayana maana. Tutakuwa tumenuna, tuna hasira, tutakuwa wanatucheka, tulikuwa tunawaambia malipo mazima mazima, tulikuwa tunawaambia halving, tutawa mamilionea, ma Freedom 12, kwisha habari yake. Utakuwa una nguvu tena baada ya halving, mzigo umekupita, uanze tena haya. Si unaenda kulima tu basi na kusema sitaki tena, sionani na watu na namba unabadilisha basi, aibu. Sasa hiyo hatutakiwi. Mimi naomba niwatakie usiku mwema. Turudi kwenye basic. Tangia leo mimi nitakuwa kama ninavyoongea halving, nitakuwa naongelea malipo matatu. Umepokea? Umepokea? Ndio, upgrade. Umepokea? Sijapokea. Twende tukapokee. Tukapokee. Sasa wewe kama hutaki kupokea, najua hata ku upgrade uta upgrade.
Basi ndugu zangu, mimi naomba niwatakie usiku mwema. Nashukuru sana kwa Zoom ya leo, imenifurahisha na imenifundisha na mimi pia imenikumbusha. Basi nitaenda kuyasisitiza hayo na mimi nitaenda kuyafanya hayo ili ule mzigo uliokuwa tunaopata zamani uweze kurudi. Bye bye. Video mtaipata usiku wa leo.